Strawberry kwa mara ya kwanza niliona strawberry katika tamthilia moja inaitwa Forevermore, lakini ilikuwa ni kiu yangu kubwa sana kujua strawberry inalimwa wapi, lakini pia ni mazingira yapi ni rafiki sana kwa kulima strawberry. Leo hii nimekutana na mzee ambaye analima strawberry kwa wingi kabisa huku mkoani Mbeya, wilaya ya Rungwe. Tunaona strawberry kama unavyoweza kuiona ni kubwa, si kawaida. Kwa wewe ambaye unatutazama nadhani utakuwa hujui juu ya strawberry, lakini sasa leo Busokelo TV tumekuletea kitu juu ya strawberry. Mzee, tueleze mara ya kwanza ulianza vipi mpaka kulima hii miche ya strawberry?
Kusikia kwenye redio kwamba kuna zao moja linaitwa strawberry. Nilienda mwaka jana mwezi wa 8 kwenye uwanja wa Mbeya kwenye nane nane, nikaziona strawberry wameatika kwenye viroba. Nikaulizia kwamba hii strawberry inalimwa wapi? Wakasema kwa mkoa wa Mbeya hapa ni wachache waliolima, isipokuwa sasa sisi tunauza mche mmoja shilingi 1000. Niliporudi nikatamani kwamba na mimi nilime. Nikamkuta ndugu yangu mmoja ndio akaniuzia mche mmoja shilingi 500. Nikachukua miche 680 ndio nikaja nikapanda hapa kwenye shamba hili unaoliona mtangazaji hapa. Nilipopanda miche 1680 nikachukua bomba ndio nikaanza kumwagilia. Mwezi wa 11 matunda yalianza. Nikaanza kuchuma matunda, lakini bahati mbaya nikakosa soko mahala kwa kuuza hapa.
Unamwambiaje yule ambaye anakutazama sasa hivi endapo akazitafuta hizi strawberry lakini akahitaji kwa wingi zaidi? Je, una utayari wa kupandikiza hizi strawberry kwa wingi zaidi kwa kiwango ambacho atakihitaji?
Yaani pakubwa pakubwa, siwezi kuwa mchoyo kwa sababu hili ni zao la kitaifa. Lazima nitoe mbegu kwa wenzangu, tupande tuwe wengi.
Yeah, okay.
Siwezi kuwa niwe peke yangu.
Okay.
Na mimi natamani kwamba soko likipatikana, na wapo ambao walitamani kwamba soko kama litapatikana soko, tuko tayari na sisi kupanda.
Okay. Wapande pia. Yote ya mbolea katika ukulima wa strawberry?
Mtangazaji, ni kweli hii strawberry inatumia mbolea, lakini haitumii mbolea ile ya madukani.
Okay.
Inatumia mbolea ile samadi, zile mboji mboji ndio zinatakiwa kutumia. Ukitumia mbolea ya dukani, kweli utakuwa umeharibu kwa walaji.
Na huwa inahitaji palizi au
Inahitaji palizi vizuri sana, na inahitaji maji kwa wingi na matching, na inabidi lazima uweke matching.
funga kafunga?
Ya matunda haya hayataki kugusa udongo.
Okay. Kwa mtu anayekutazama sasa hivi na anatamani kupata hii strawberry, anakupata katika mawasiliano vipi hasa?
Ndio ananipata mimi, naitwa Jotham Malakibungu na namba ya simu yangu ni 0753700566. Atanipata kiurahisi sana kwenye kata ya Kimo, kijiji cha Siukura, kitongoji cha Siukura Kati.
Strawberry ni moja kati ya tunda linalofaa sana kwa nakshi. Mahotelini na katika supermarket utaona likiwa linapatikana, japokuwa kwa uchache sana. Lakini pia strawberry kwa historia inaanzia huko Britain pamoja na Ufaransa. Mwaka 1750 iligundulikana kwamba huko ndiko kulikuwa na shamba la kwanza kabisa ambalo lilikuwa likilima strawberry. Na aina ya strawberry iliyokuwa ikilimwa huko iliitwa Fragaria virginiana, ambayo hili ni genus name. Na kwa mara ya pili au kwa mara ya kwanza tena tunarudi huko kaskazini mashariki mwa Amerika, wakongwe na wababe wa dunia. Huko iligundulikana aina nyingine ambayo ilikuwa ikilimwa, iliitwa Fragaria chilensis. Mwaka 2019 takwimu zinaonyesha kuwa strawberry zilizalishwa kwa wingi kabisa, karibu tani milioni 9, huku China ikiwa kinara wa uzalishaji wa strawberry kwa asilimia 40, ambapo tani 3.2 zilitokea nchi ya China, tani 1.0 zilitokea United States na tani 0.9 zilitokea huko Mexico. Ajabu ni kwamba pamoja na takwimu zote hizi walimsahau mzee mmoja ndani ya mkoa wa Mbeya, Tanzania. Labda kwa sababu si mweupe wa kuonekana au kwa sababu anakoishi hakuna barabara ya kupitisha V8 za wakusanya takwimu. Hili ni swali tu, wala sijachokoza kitu hapo. Lakini sasa watakapokuwa wakikusanya takwimu ni vyema waniite niwaongoze kumfikia mzee Jonathan Malakibungu, kwa kuwa barabara sasa zinapitika, na hii ilikuwa ni safari yangu kuelekea huko kwa mzee Jonathan Malakibungu.
Mzee Jonathan Marakibungu ni mkazi wa Syukura, kata ya Kimo, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, takribani kilomita 4 kutoka kituo cha mabasi KK Tukuyu. Mzee Jonathan Marakibungu ni mkulima wa strawberry kwa wingi sana. Ukimtazama vizuri shamba lake unaweza hisi ni mfanyabiashara mkubwa sana wa strawberry. Lakini habari ya huzuni ni kuwa hutumia kama matunda yeye na familia yake pamoja na ndege wa angani. Sishangai kuyaona haya, maana hata kitabu kitakatifu kiliwahi kuandika kuwa tazama ndege hawapandi wala hawalimi, Mungu Baba huwalisha hao. Nimethibitisha kauli hii kwa kuliona shamba ambalo ndege wamelifanya kuwa ndiyo mavuno yao. Mzee Jonathan Marakibungu, mshahara wa nguvu na juhudi za ukulima wa strawberry, ndege wanaozunguka shamba lake na kuzitafuna taratibu. Kufika hapo, Sauti ya Wanyonge Busokelo TV hatuna makazi tena kwa mzee Marakibungu. Tunachokuachia ni namba yake ya simu tu. Uamue wewe kuongeza thamani ya hoteli yako kwa kutumia strawberry au kwa kutumia soda na bia. Mzee Marakibungu anasubiri simu yako. Jina langu naitwa Pomo Kyusa kutoka Busokelo TV.